Sana.
To anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Ehe. Anasema ati anaambia watu aje, ametoa dola 100 kwa mtu yeyote ataonyesha na Biblia Sunday ni siku ya ibada. Huyo hata ukikuja uangalia hapa, huyu anaitwa Bishop wa Roma. Hebu endelea, ikiishe, acha iishe.
There is no such law in the Bible.
Hakuna
It is a law of the Holy Catholic Church alone.
hiyo ni ya
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
the Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Hey, wanasema hapana, bye bye, nimeiondoa, nimeiondoa nikaweka siku ya kwanza
And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
dunia yote. Ehe.
T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884.
Ehe.
The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday.
Eh.
The Catholic Mirror, September 23rd, 1893.
Hiyo kitabu amesema
Question: which is the Sabbath day?
Kiuria, Sabbath day ni gani?
Answer: Saturday is the Sabbath day.
Answer, Saturday is the Sabbath day.
Question: why do we observe Sunday instead of Saturday?
Question. Eh.
Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Eh. Anasema mimi sisi tulibadilisha Sabato tukaiweka siku ya kwanza ya juma. Si wameiweka kesho? Si ndivyo Biblia inasema? Si unaona wameasi? Kwa hivyo Biblia inasema akabadilisha akaweka. Waliweka lini? Waliweka kwa mkutano wa shetani ulikuwa 3, amesema 326, 325 AD.
320, 325.
Wakaenda mkutano unaitwa Nikea, mkutano wa Nikea. Na nikuambie mambo mawili waliongea hapo. Hata ukikogo mkutano wa Nikea watakuambia jambo la kwanza, wakaleta Trinity hapo, akasema Mungu wa utatu tumuingize, tuseme Yesu ni Mungu, tuseme Mungu ni Mungu, tuseme Roho ni Mungu, na wote wametoshana. Na ni uongo, wakaingiza hapo. Alafu akasema jambo lingine, siku ya kwanza ya juma iwe ndiyo siku ya ibada, na akatunga kawimbo inaitwa Nitoinere ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ atũraga Roma mũnene wa arekio mũtongoria njamba, si ndio? Hiyo iko. Alafu akasema hivi, mũcemanio wa Shaitani na andũ ake nĩ wacemanĩtio mũciĩ mũnene, mageria ũrĩa mekũnina kanitha, magĩtua mawatho makĩhĩtũkia, si ndio? Magĩtua mawatho magĩka atĩa? Andũ nĩ marekererio merire Jesu nĩ Mwathani na amri ziliwekwa msalabani.
Eh? Ah, Tusonge.
Sisi tunahitaji ye
Yesu.
na amri zake hatuta, si ndio?
Tutaki. Ndiyo.
Lakini tunamhitaji nani?
Yesu.
Andũ nĩ marekererio merire mabatithio na maigĩrĩrwo moko, no matikarekererio merire. Na akaite tũtirĩ ruothe mũthenya wa kiumia nĩ metererio. Andũ metererio mũthenya wa kiumia, siku ya Jumapili wawekwe wengi waende huko. Si amefaulu? Siku ya leo hawa wasabato hawa, na wakesho ni we
Wengi.
wa leo hawa hawa, na wakesho ni we.
Wengi.
Msomaji, kitabu cha Kutoka nikimaliza 23 mstari wa kwanza inasema kwanza, inasema
Ndiyo mwalimu. Kutoka 23 mstari wa kwanza inasema, usivumishe habari za uongo,
usikumise habari za uongo.
usivumishe habari za uongo.
We, Biblia inatuambia tusihubiri Uongo, tuhubiri jinsi ili.
Ilivyo.
Kwa hivyo habari za uongo kukuja kutetea hapa Jumapili siwezi. Biblia inasema nisihubiri habari za uongo, si ndio?
Acha nishike, acha nishike kidogo.
Ndiyo.
Na nini ingine?
Usitie mkono wako pamoja na muovu.
Oh, usitie mkono wako pamoja na muovu, si ndio?
Ndiyo.
Mnaenda kukula Pasaka na sisi zote ni wa Jumapili, lakini tunaenda kukula Pasaka pamoja. Wewe unajua Sabato ni ya leo, alafu unaenda kushirikiana Jumapili. Biblia inasema usitie mkono wako katika hiyo madhehebu. Alafu
Inasema hivi, inasema kuwa shahidi wa udhalimu. Usiandamane na mkutano wa kutenda uovu.
Uwe Biblia inasema usiandamane na nini?
Usiandamane na mkutano,
Usiandamane na nini?
usiandamane na mkutano kutenda uovu.
Oh, Biblia inasema Mungu haangalii wingi, si ndio?
Ndiyo.
Watu wa Mungu nyinyi wachache, Biblia inasema hata wengi wakikubali kwenda Jumapili usiandamane nao. Hata ikiwa mko wachache, Mungu ako pamoja na nyinyi.
Wachache.
Ndivyo Biblia inaonyesha.
Ndiyo.
Kwa hivyo uabudu wa sanamu hata siku ya leo iko wapi?
Kwa makanisa.
Si uabudu wa sanamu uko siku ya leo?
Ndiyo.
Uabudu wa sanamu uko siku ya leo?
Iko.
Mwalimu, nisome fungu mbili tu ama niache? Nisome fungu mbili.
Soma mwalimu.
Si huo ni uabudu wa sanamu?
Ndiyo.
Waliambiwa aje watoe vitu kwa masikio, si ndio?
Kwa ndiyo.
Watengeneze dama, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo mwalimu.
Waliambiwa wafanye hivyo?
Hapana.
Si walichukua wakatengeneza dama na hizo vitu, na Mungu akachukizwa na hizo vitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo hata ili Moses alipowakuta aliigoga na amri ikasiagwa ikawa unga, ikawekwa kwa maji, wakaambiwa kunyweni, si ndio mnataka?
Ndiyo.
Wakaambiwa wakunywe. Watu wanataka kukunywa uongo, wataukunywa siku ya leo. Sisi tunawaambia ukweli, wakikubali uongo
Wakunywe uongo.
Hebu nisomee kitabu cha Hosea.
Kitabu cha Hosea
Hosea ni 2:13.
2:13, kitabu cha Hosea inasema hivi, nami nitampa mashamba yake.
Hosea 2:13. Hosea 2:12.
Hosea 2:12, nami nitaiharibu mizabibu yake.
Hapana, ni Hosea ama ni gani? Nitawaadhibu katika siku ya mabali, sio hiyo unasoma. Hosea 2:13.
Hosea 2:13. Ni hiyo mwalimu, 2:13.
Inasema 2:13.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali,
Nami nitamwadhibu sababu ya siku saba.
Baali,
Nami nitamwadhibu sababu ya siku saba.
Mabaali,
Kwa hivyo kuna watu wataadhibiwa sababu ya kuabudu Baali, si ndio?
ndiyo
Watakuwa wamefanya aje?
Toa kichwa, toa kichwa.
aliyowafukizia uvumba,
Kwa hivyo walienda kwa Baali kufukiza uvumba.
ndiyo alipojipamba kwa pete masikioni mwake,
Oh, wakienda kwa Baali walikuwa wamejipamba nini?
pete masikioni mwao,
Wakienda kwa Baali walikuwa wamejipamba nini?
kwa pete masikioni mwake,
Siku ya leo kuna watu wanaenda ibada na mapete masikioni.
ndiyo
Kuna watu wanaenda na mapete masikioni.
wengi
Kwa Biblia walikuwa wanaenda kuabudu nini?
Mabaali, Mabaali,
Walikuwa wanaenda kuabudu nini? Marufuku kwenda na pete katika makanisa. Hiyo ni waabudu wa Baali, na watu walikuwa wanaabudu Baali, si ndio?
ndiyo, ndiyo mwalimu,
Msomaji, wacha nitoke hapo niende fungu ingine, sababu narukaruka hivyo, sababu najua siku ya leo ndiyo siku ya mwisho. Na hebu nikuambie, siku ya leo umeshindwa kukuja kanisa. Wale wamekuja, Mungu awabariki sana, lakini wewe umeshindwa pale Sedisedi. Pale Sedisedi ndipo tunakuwa tumemwabudu Mungu, tumefurahia, tumejifunza. Sasa sisi tumenona kiroho vizuri sana, tumenona kiroho.
Kiroho,
Hatujaenda kurukaruka huko, ni kusoma na kusoma, kukula vitabu. Kwa hivyo tumeenda tumekula vitabu na tumekuja kukuambia ukweli. Kwa hivyo hata wewe pale Sedisedi umealikwa sabato hiyo ingine, afadhali hivyo hujakuja leo, sabato hiyo ingine ukuje. Kwa hivyo msomaji, Petro wa kwanza 3:3,
ndiyo mwalimu. Petro wa kwanza 3:3
Petro wa kwanza 3:3.
inasema hivi,
Pete tumesikia watu wasiende nazo kanisa, sababu ni kuabudu Baali.
ndiyo, ndiyo, kujipamba kwenu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Alafu kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kusiwe kujipamba kwa nje, yani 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 yani.
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele,
Oh, Nywele marufuku, na watu wanapeleka manywele kanisa.
Marufuku kanisani
Kanisa yote watu wanaenda na manywele kanisani ni sawa, sababu Biblia inasema kusiwe kujipamba kwenu kwa nje kwa kusuka nywele na nini ingine na kujitia dhahabu.
za uongo na kujitia dhahabu,
Sisi tumesikia hiyo.
ndiyo, na kuvalia mavazi, na kuvalia mavazi,
Alafu na nini ingine na kuvalia mavazi, si ndio? Mavazi ambayo ni mbaya, marongi, si ndio?
ndiyo,
Watu wanaenda na marongi kanisani, watu wanaenda na manywele kanisani, watu wanaenda na mindo kanisani. Hizo zote ni ibada za sanamu. Msomaji, enda kitabu cha Judges, sitaenda ingine.
ndiyo. Kitabu cha Waamuzi,
Nimemaliza. Kitabu cha Waamuzi inasemaje Waisraeli? 8:24.
Waamuzi 8
Waamuzi 8:24. Na mwalimu akaribia yule anakuja. 8:24 Waamuzi. Waamuzi 8:24 inasema
inasema hivi 8:24. Kitabu cha Waamuzi 8:24 inasema hivi, inasema ya kwamba kisha Gideoni akapeleka wajumbe katika nchi yote ya vilima vilima ya Efraimu.
inasema Kisa Gideoni 8:24.
8:24. Nilikuwa nasoma 7. 8:24.
Inasema kisa Gideoni akawaambia,
Kisha Gideoni akawaambia, mimi nina haja yangu,
Gideoni akawaambia mimi nina haja yangu, hata sisi tuna haja yetu kwenu,
mimi nina haja yangu niitakayo kwenu,
tunaitaka kwenu kupitia neno la Mungu.
ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio,
Ni ya kila mtu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio, ni ya kila mtu kunipa hizo pete, ni ya kila mtu kunipa hizo pete.
hizo pete za masikio, pete za masikio, pete za masikio.
Kwa nini? Endelea.
Inasema hivi mwalimu, hizo pete za masikio ya mateka yake, kwa maana walikuwa na pete masikioni, walikuwa na pete za masikio za dhahabu, kwa sababu walikuwa Waishmaeli.
Kwa maana sababu, kwa sababu walikuwa ni nani?
Waishmaeli,
Waliokuwa na pete za masikio walikuwa ni nani?
Waishmaeli,
Ukitaka kuvaa hizo pete za masikio ni watu hawamjui Mungu, wanaitwa Waismaeli. Enda Isiri kwa Waislamu. Si ukienda Isiri kuna vitu nyingi za kujipamba inauzwa huko.
ndiyo
Huko ndiko kuko na watu, sababu hawamjui Mungu. Kwa hivyo mtu anaitwa Mkristo hastahili kuwa na hizo vitu. Ni sawa Ismaeli ambao ni mtoto wa kimwili, na sisi ni watoto wa aha.
wa ahadi.
Mungu aweze kumbariki, Mungu aweze kumbariki. Na kwa hakika hilo neno la Mungu tunampea, kwa hakika tunajua linakata, tunajua linakata. Mungu aweze kumsaidia hilo neno, vile linakata neno ndivyo linaponya. Kwa hivyo Mungu aweze kumuongoza, Mungu aweze kumsaidia. Na ni asante sana sababu wiki mzima mumeweza kutusikiliza, hatujaona furugu yenu. Hata ile tuliona pale ni kiojo, ile tuliona pale ni kiojo, na si watu wa hapa walifanya hivyo, walikuwa wametoka na huko, walikuwa wametoka na huko. Kwa hivyo Mungu aweze kumsaidia na Mungu aweze kumuokoa, na ni katika jina la Yesu.
Amina.
Amina. Hebu tuombe.